Hili leo sisi wengine tulikuwa na kipindi Wasafi, yaani ulipata bahati nadhani utakuwa wamesikiliza. Kwa hiyo sisi hapa kwa kuwa mwenyekiti wangu ashaongea mengi na sisi huko tulisema mengi, nitagusa machache tu kwa ufupi ili kuokoa muda na wengine waendelee na hadhara hii. Hapa hoja iliyotawala kwamba Magoma ameshtaki bodi ya udhamini wa Yanga. Sasa sisi tumekwenda kule na vielelezo ambavyo vinauthibitisha kwamba kipindi hicho anasema wale waliowashtaki ni wajumbe na wengine mwenyekiti wa bodi ya udhamini, jambo si kweli. Nakuja na nyaraka hii angalau mpate kuona. Klabu hii kwa muda mwingi ilikuwa haina bodi ya udhamini iliyokuwa sahihi. Ukiondoa mwanachama mmoja ambaye alikuwa na mamlaka na mdhamini halali wa klabu hii, na si mwingine alikuwa mzee Ramadhani Maulidi mwenye kambi, ambaye na yeye alimkabidhi kwa taratibu za kisheria mwanachama Juma Ali Mwambelo. Huyu ndo alikuwa mjumbe sahihi ya bodi ya udhamini. Sasa ukija katika hoja ya Juma Magoma, anasema yeye amemshtaki Fatuma Karume, amemshtaki Jabiri Katundu, amemshtaki watu watatu jumla. Sasa ukija kule ushahidi ambao sisi tulikuwa nao kama Yanga, Yanga ilikuwa na bodi ya udhamini ya mpito miezi mitatu, Aprili 14 mwisho Julai 15. Na bodi hii ilikuwa kama ifuatavyo: George Mkuchika, Amiri Ramadhani, ni Balozi Mpungo maana hiyo, Fatuma Karume, Francis Kifukwe, Juma Ali Mwambelo, Juma Kambi na Abud Mohamed Abud ambaye ndio huyu Falcon. Sasa kusikitisha, huyu naye Falcon akasema yeye mwenyekiti wa bodi ya udhamini kwamba yeye wale wanatengeneza hoja, yeye anasapoti, jambo si sahihi. Lakini sisi hatukuishia hapo katika kuona klabu hii inakuwa na usahihi wake. Tuliandikia RITA na ikatujibu tarehe 18 mwezi wa kwanza 2017, ambayo ilikuwa inaelezea kwamba Yanga haina bodi ya udhamini, na katika taasisi iliyotaka kufutwa mojawapo ilikuwa ni klabu ya Yanga. Lakini barua hii sio tulijibiwa sisi tutuo zaidi. Nakala alipelekewa Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu John Pombe Magufuli. Kwa maana ningeomba mwandishi mmoja asogee aisome kwa faida ya wote, ili sio kama ninaonyesha kitu kasema hapana, huu ndio ukweli. Kwa maana hiyo basi bodi halali ya udhamini ni hii iliyokuwepo madarakani. Lakini kingine huko tulikotoka na tukapata ushahidi wa kutosha ambao yeye mwenyewe amekiri kwa kauli yake, ana miaka 4 hajalipa ada. Sasa kwa mujibu wa katiba ya Yanga sio miaka 4, endapo hujalipa ada yako kwa kipindi cha miezi 6 bila sababu za msingi, wanachama wako umekufa. Na hiyo toka katiba 2010 mpaka hii tuliokuwa nayo. Ina maana.